Kijana wetu au mtoto wetu ni muda umepita kidogo, lakini sote tunajua hapa katikati tumekutana mambo gani. Naweza kusema yote ni mipango ya Mungu. Hata hii siku ya leo ni Mungu mwenyewe amepanga iwe. Inawezekana tunaweza tukalaumu kwamba kwa nini tumechelewa kuja, lakini Mungu ndio alipanga siku hii ya leo ndio maalum kufika kwenye familia hii. Kwa hiyo shemeji yetu, ndugu yetu, tunaomba mjisikie amani kabisa, na bahati nzuri ninyi tuko karibu sana. Kwa hiyo kila ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya kwaya mnakifahamu. Basi kama ulivyo utaratibu wetu, leo tumekuja kumbeba rasmi kama Wanakristo Mfalme mtoto ambaye anaitwa Salvatori Alfred.
Kazi moja.
Tutakuwa na ratiba ndogo sana sisi kama kwaya, lakini baadaye familia itasema utaratibu ambao imeandaa yenyewe, ila kama kwaya naomba tukamilishe kwanza utaratibu wetu, alafu baadaye tutamkaribisha mwanafamilia aweze kuendelea. Kumbe kwa utaratibu wa kwaya sasa, kwa utaratibu wa kwaya naomba nichague mmoja ambaye ataweza kutuongoza kwa sala. Naomba dada yetu Sala uweze kutuongoza kwa sala. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kwa ajili ya kusanyiko hili, utukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kwa ajili ya mtoto huyu atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumpigie makofi na vigelegele.
Korobondo. Korobondo. Korobondo.
Senyorita.
Asante Sala. Asante Sala kwa sala nzuri. Uko vizuri. Basi baada ya sala fupi hiyo, naomba nimkaribishe mwalimu yeyote aweze kutuongoza kwa nyimbo mbili mfululizo. Karibuni mwalimu.
Sio kazi moto.
Karibu mwalimu.
Walimu wale wenzake tulieni kwanza.
Ni mwalimu wale wenzake.
Mmesimama walimu wengine. Wenzake mtulie wengine sasa.
Tukiwa na upendo wa kweli, tukiwa tu
Tukiwa na upendo wa kweli, tutadhihirika kwa matendo yetu, jinsi tunavyomcha Mungu na kuchukuliana kwa upole na kuonyana kwa saburi. Upendo wa kweli utatuongoza kwa maisha ya hofu ya Mungu. Tukiwa na upendo wa kweli, tutadhihirika kwa matendo yetu, jinsi tunavyomcha Mungu na kuchukuliana kwa upole na kuonyana kwa saburi. Upendo wa kweli utatuongoza kwa maisha ya hofu ya Mungu.
Maisha ya hofu ya Mungu.
Mungu ni Kuchukuliana kwa upole na kuonyana kwa saburi. Upendo wa kweli utatuongoza katika maisha ya hofu ya Mungu. Tukiwa na upendo wa kweli, tutadhihirika kwa matendo yetu jinsi tunavyomcha Mungu na kuchukuliana kwa upole na kuonyana kwa saburi. Upendo wa kweli utatuongoza katika kwa maisha ya hofu ya Mungu.
Maisha ya hofu ya Mungu.
Upendo wa Kristo utawale, maisha yetu tuyatoe yawe sadaka ya kweli.
Ya kweli.
Tukiwa na upendo wa kweli, tutadhihirika kwa matendo yetu jinsi tunavyomcha Mungu na kuchukuliana kwa upole na kuonyana kwa saburi. Upendo wa kweli utatuongoza katika kwa maisha ya hofu ya Mungu. Tukiwa na upendo wa kweli, tutadhihirika kwa matendo yetu jinsi tunavyomcha Mungu na kuchukuliana kwa upole na kuonyana kwa saburi. Upendo wa kweli